Ni katika kongamano linalowakutanisha walimu mkoani Kilimanjaro lililoandaliwa na benki ya NMB kwa ajili ya kuwatambulisha kifurushi cha Mwalimu Special kinachotolewa na benki hiyo na kuwapatia mafunzo ya namna nzuri ya utunzaji wa fedha. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Steven Kagaigai akiwa mgeni rasmi katika kongamano hilo ameonya taasisi hizo huku akiwataka walimu na watumishi wengine kuwa werevu na kutumia fursa zilizopo kwenye asasi rasmi za fedha kujiendeleza kielimu na kuboresha maisha yao.
Kuna watu na vioski huko mtaani, unakwenda kukopa laki, anakuambia utalipa 120,000 kila mwezi, si ndivyo hivyo? Unakuta mwalimu kila wakati ana mikopo tu, kila wakati ana mikopo, na watu ni wezi, wanawaibia kwa sababu hawana mfumo rasmi na hawalipi hata kodi. Wale watu ni wahuni sana. Mimi nadhani benki mliokuwa mnawatafuta watu mwakamate au mwaripoti basi polisi waweze kukamata, kwa sababu ni wezi, wanaibiwa sana walimu.
Meneja kitengo cha huduma kwa wateja binafsi Ali Ngigite amesema benki hiyo imekuwa ikijidhatiti katika kuwawezesha makundi muhimu kwenye jamii ya Kitanzania kukua kiuchumi.
Namba moja ni elimu ya kifedha, lakini huduma nyingine ambayo tumekuja nayo mpya kabisa kwa ajili ya wateja wetu hao walimu ni mkopo wa elimu, kwa kutambua kwamba matarajio makubwa ya walimu ni kutaka kujiendeleza kitaaluma, lakini pia vile vile tunafahamu wakati mwingine kwa kuwa na wategemezi wetu kama watoto ambao tumewazaa, lakini pia vile vile watoto ambao wanatutegemea, basi huwa wanahitaji ada. Kwa hiyo huduma hii ya mkopo kwa walimu itawasaidia kwanza kujiendeleza kitaaluma kwenye maeneo yao ya kazi, lakini pili inasaidia kuweza kutatua changamoto za huduma zinazohitajika shuleni kama vifaa pamoja na ada.
Nao baadhi ya walimu wakatumia fursa hiyo kuwataka wenzao kutumia kwa manufaa mikopo wanayopata badala ya kufanyia matumizi yasiyo sahihi.
Walimu wanaokopa kupitia taasisi za fedha zozote, tunawashauri wawe waangalifu katika matumizi ya fedha hizo ili wasaidie katika kujikwamua kimaisha na isiwe ni hela za kuchezea au kufanyia mambo yasiyokuwa na tija kwa maisha yao.
Karibu walimu 150 wamehudhuria kongamano hilo. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.